Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile. Kwa mechi gani?
Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
Ongoza Jelamba kama tayari wewe tunakusikiliza wewe. Oya, hii mic chini jamani wanangu. Oya, fresh. Captain. Captain
Kapteni Samatta. Sio wachezaji eh. Tuendelee.
Haya, mchezaji.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia na kuweza kufanikisha kuweza kufuzu kwa timu yetu ya taifa na nchi yetu kwa ujumla. Pia tuwashukuru mashabiki wetu na Tanzania kwa ujumla kwa support waliotupa toka tunaanza katika harakati za kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu, kutuweka mbele katika dua zao na kuweza kutusapoti mpaka tumeweza kufikia hatua hii. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa support aliyotupa kuanzia mwanzo, kwa motisha alotupa kabla hata huu mchezo, na tunamshukuru pia kwa kutuambia kuwa katimiza ahadi yake kwa kuweza kutupatia zawadi aliyotuahidi. Tunamwomba endelee kuisapoti timu yake ya taifa, endelee kuwasapoti vijana wake wa Tanzania ili nchi yetu iweze kusonga mbele, na tunaiomba pia serikali iweze kuendelea kuisapoti federation yetu ili iweze kufanya vizuri, tuweze kupiga hatua katika mashindano yanayokuja ya AFCON pia.
Asante sana.
Asante.
Kapteni wa mechi ya Tunisia, mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tunashukuru viongozi wetu, wachezaji wenzetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kutuombea mpaka kufanikisha jambo hilo kufuzu katika michuano hii. Tunasema kwamba tunashukuru kwa dua zao na kwa mchango ambao tulipofikia hapa, na tunamshukuru pia Mheshimiwa wetu Rais, mama yetu, kwa kutupatia ile hamasa tumeambia tumeipata na hatujaishia hapa. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, tuomba kama serikali tuweze kutushika mkono. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, basi tuweze kutushika mkono kila hatua yetu.
Nataka nifahamu mechi ilikuwa, mchezo ulikuwa mgumu sana lakini mlionekana hamteteleki zaidi. Kitu gani ambacho mlikuwa mnaambiana mpaka mlitulia sana?
Hamna kitu kilicho tunaambiana ni hamasa tu. Hamasa na kusema maelekezo ya mwalimu, basi ndio kitu ambacho kinatufanya kuwa bora zaidi uwanjani na kutuweza kuruhusu goli. Hicho ndio kitu ambacho kutuwezesha mpaka tuweze kufanikisha kufaulu katika mtihani ule pale. Asante sana.
We have the coach, so you can also talk.
Fresh. Fresh. Congratulations, coach. Your comment, you are achieved to qualify in the World Cup.
Yeah, first of all, let me thank Mama Samia, Her Excellency, for the effort what she did for our team, the Prime Minister, the Minister of Sport, and our TFF and our players was fighter, was a warrior in the field. And happy, I'm happy, very, very happy for our supporters. I thank all the people who send us the message to give us that support. I'm happy for each Tanzanian. Really, it was my hope, it was my goal, it was my plan to make them small time happy, and I'm very, very happy for that.
Coach, it seems to be impossible before the match, but you make it. What did you saw before the game?
Is that love what you have with our people here, our supporters. And sometimes, when we are that determination to make people happy, you make it. That effort for the players, for people around, and also, the president of Republic Mama Samia, Her Excellency, she give big, big support for this national team, for all the things about condition of work, condition of stay, traveling, everything. And we thank her very, very much because she make his boy happy and people happy in Tanzania. And I think, and I hope it is not the last. We are Going to work for to put this team in the top. Slowly, slowly, like we say, pole pole, and we are going to arrive to our goal. Thank you.
Pongeza sana kocha kwa sababu anajua tabia zao. Wale jamaa, ile mechi ilichezwa kama Mbeya ya huko, kwa hiyo wakawa wanataka kuona masta wao, wanataka na ushindi. Annaba ni kama kilomita 600 kutoka Algiers, wakawa wanataka ushindi, wakawa wanataka lazima watuvurugie, lakini tuna exposure sasa hivi. Kwa hiyo mechi ilikuwa kwenye tense kubwa sana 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 sana. Yeah.
Game plan ambayo tuliingia nayo jana, tulitaka alama moja.
Ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri kwa sababu tulikuwa hatuwezi kupishana nao. Kwa sababu hatuwezi kupishana nao, tukakaa nyuma, tukawa tunajaribu kufanya counter, lakini kikubwa zaidi, msingi wa kwanza ni wapongeza wachezaji wetu Kibu, Msuva, wale ambao walikuwa kwa eneo la mbele, Mzinze, kurudi nyuma kusaidia timu kwa kiasi kikubwa, viungo wetu wakina Mzamiru wamefanya kazi kubwa, Banyana and everyone, kwa sababu tulikuwa tunahitaji point, sio ushindi. Kwa hiyo game plan imekwenda vizuri, na kusema kweli ambacho nataka niwaambie Watanzania ni kwamba wachezaji wetu nao wana exposure, hasa hasa wa hizi timu kubwa, kwa sababu kelele zilizokuwepo uwanjani, tense zilizokuwepo uwanjani, kama hujacheza mechi za namna ile hauwezi kutoboa. Kama hujacheza mechi za namna ile huwezi kutoboa, kwa sababu huku nyinyi mnaona kwenye TV, lakini ambao tuko uwanjani, kelele zilizokuwepo, uwanja ni full house, na Waalgeria wanataka lazima washinde, mashabiki wanataka lazima washinde. Inawezekana wachezaji labda walikuwa wanataka kucheza game ya kawaida, lakini walikuwa na shinikizo kubwa sana kutoka kwa mashabiki kwamba wao ni lazima washinde, na ndio maana ile ikawapelekea hadi kuna wakati kuna ugomvi kati ya wachezaji wa upande huu na upande huu, benchi la ufundi and everyone, kwa sababu the tense was so high.
Ndio. Mimi nataka nifahamu ushauri wako. Kikosi chetu ukitazama kina squad kubwa ya vijana wengi sana na tumefanikiwa kufuzu. Vipi tuendelee kusalia na wale wale, tuboreshe kidogo?
Timu ya taifa mara zote na washauri kwamba mara zote hata tutakavyoenda mwakani labda Ivory Coast, itategemea na fomu ya mchezaji kwa wakati huo, sio kwa sababu labda amewezesha kufuzu au sio kwa sababu ana jina kubwa au sio kwa sababu ni ana jina dogo. Hapana, kwa wakati huo fomu yake iko vipi? Hilo ndio jambo ambalo la msingi. Nadhani hata wote mmeona pale kwamba huwezi ukamlaumu mwalimu kwamba kwa nini amewapanga aliowapanga, sababu wote wamefanya kazi kubwa sana. Wachezaji waliotoka nje, mchezaji kama Haji amecheza vizuri sana, Haji Mnoga. Yaani wachezaji waliotoka nje na wachezaji wetu wa local wameungana, wamecheza vizuri. Kwa hiyo kwa wakati huo ambaye atakuwa yuko fomu apewe nafasi, isiangalie kwamba huyu aliwezesha timu kufuzu au huyu hakuwepo, kwa hiyo tusimuite, au huyu hivi.
Nafikiri mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa kubwa. Kwanza ni maandalizi, pia ni kuweza kuwa tu na umakini, kwa sababu mchezo kama ule ulikuwa mchezo mkubwa, timu kubwa. Kwa hiyo wachezaji tumeandaliwa vizuri kisaikolojia, pia kimazoezi, tulikuwa tupo vizuri timamu.
Kibu Denis, tuambie mlikuwa kwenye hali gani wakati ambao mnajua mnaenda kucheza Algeria ugenini, tena kwenye big crowd kama ile, mlikuwa kwenye hali gani kama wachezaji?
Pressure ilikuwepo, lakini ile pressure ilitusaidia sisi kuweza kufanya vizuri na kujituma kwa 100%. Pia wachezaji wote tulikopo na utayari, niseme tulikopo na utayari wa kufanya kitu kikubwa kama kile mlichokishuhudia wenyewe.
Baada sasa.
Kibu, ilikuwaje moment ile ya baada ya tumefanikiwa kufuzu? Manake tumecheza, tulienda na game plan kwa maana tuzuie ili tuweze kupata alama moja na Mungu akatubariki tumeweza kufanya hivyo. Ilikuwaje moment hiyo kuhakikisha kwamba mnatekeleza ile nani wenu?
Moment iliyokuwepo ni kwamba ndo kama ulivyosema kwamba kwenda kutekeleza kile tulichoambiwa, kwamba ilikuwa ni maelekezo na tulicheza kwa maelekezo pamoja na juhudi binafsi kuweza kujituma wachezaji sisi kama wachezaji kwenye pichi. Kwa kilichotokea ndo kile mlichokiona wenyewe kwamba tumefight, tumepambana tukaweza kupata pointi moja na kuqualify.
Ndio timu yetu sasa hivi imejaa vijana wengi sana, nyinyi wakina vijana wengi wakina Dickson Job, Miroshi, Novatus Dismas. Unaonaje kikosi chetu?
Vijana ndio taifa la kesho na vijana siku zote ndio wanaibeba taifa. Kwa hiyo vijana tunaonyesha kwamba tunaweza na tunapambana kuifikisha mbali zaidi taifa letu.
Ndio, kwenye mitandao ya kijamii bwana Kibu, jana watu wamekuposti sana, wamesema waliokuwa na kozi yake wanapaswa kuombe msamaha. Wewe una kitu gani unachowaambia wale watu waliokubeza na sasa wanakusifia na wamekuposti sana?
Mi nashukuru kwa kila kitu.